Dunia ni hii hii na watu ndio hawa hawa. Kila mja anatamani kufahamu kesho yake, ila Muumba katunyima ufahamu wa hilo. Kisonoko.
Mimi mbona ile jambo kwangu lilishapita.
Ni kweli kabisa unachosema.
Sitaki kuamini kama lile jambo limekutoka kichwani.
Mkosefu wa haya wewe.
Kwa nini sasa hivi umekuwa unavuma na tabia za ajabu ajabu humu mtaani?
Kivipi?
Kwanza umenipa maneno fulani mazito sana.
Shwaini.
Kisonoko.
Sasa kwa taarifa yenu hapa hamna pesa, hamna nini, hampati chochote.
Kosa ndo liko hapa.
Relax.
Na relax nini?
Hivi ni kweli kila kipofu hutembea kwa kutumia fimbo nyeupe au ni dhana tu?
Tena ukinitibua ninakuvuruga vizuri sana.
Kwa ruhusa ya nani?
Kisonoko. Je, fimbo nyeupe ni kiongozi sahihi katika msafara wenye matatizo ya macho?
Au sio haki yangu naitaka?
Hivyo una akili kweli wewe?
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Lakini kwa nini nyinyi watu wazima mnafikia kupigana kelele mtaani?
Mi kwangu ghasia tu.
Usitake kulima kwenye chemchemu ili upate urahisi wa mavuno. Umenisikia eh?
Kwa kipi hasa?
Kisonoko.
Kwa hiyo umetoka huko kote ulikotoka, umefika hapa nyumbani kwetu kuja kuniadhirisha, si ndio?
Unawezaje kwenda kukumbatia mbuyu wakati mstimu bado hujawahi kukumbatia?
Unamaanisha nini?
He's crazy, cheesy.
Lakini mimi nahisi labda pengine wewe huna kazi.
Usitangaze amani wakati umeficha panga kiunoni.
Kuna mtu yeyote amekupa maamuzi?
Haya ni maamuzi yangu mimi mwenyewe.
Wazungu wanasema African woman beating is compulsory.
Chezea hao hao, sio mie.
Yaani kidogo.
Kisonoko ni filamu iliyoandaliwa kwa nia ya kuwaelimisha wale wote waliopotea katika ulimwengu wa mapenzi. Filamu hii imechezwa na kutiwa mayonaizi na wakongwe wa tasnia ya filamu Tanzania. Hapa namzungumzia Ramsey Hashim Kambi, Mohamed Nurudin, wengi wanamfahamu kama Chekbud, Profesa Jengua, Dada Mkatashombo, Liama Ali, Silimu Omar, Awena Mohamed na wengine wengi walioweza kuitendea haki stori hii. Kisonoko, coming soon, coming soon, coming soon, coming soon.